Watu ambao wanatuangalia na wako tayari kabisa kwa ajili ya usiku wa leo kutusikiliza na kuwa pamoja na sisi katika maombi maalum ya usiku wa vita. Naomba tu nitumie nafasi hii nikukaribishe wewe ambaye umeingia kwenye prayer line, umedial namba yako kutoka kwenye cell phone yako, umefanya uamuzi mzuri sana. Na wewe ambaye utaweza kulogin na kutujoin through Facebook, Mungu akubariki sana. Naomba nikukaribishe pande zote za duniani mnaotuangalia, mnaotufuatilia through Facebook kutoka kwenye mtandao wetu wa Usiku wa Vita pamoja na peji yangu. Mungu akubariki sana. Yamkini nimekuwa kwa muda, kwa kipindi kirefu sijaweza kufanya maombi haya kwa njia ya through Facebook, lakini leo imempendeza Mungu, wakati umekubalika. Na wakati huu ninapenda tu hebu tumwabudu Mungu tu kwa kifupi. Naomba hebu ukaribishe uwepo wa Mungu wakati huu tunapoenda kumwabudu Mungu. Jiachilie mbele za Mungu mwenyewe. Mwambie Bwana, ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Mwambie Mungu, ninakuabudu siku ya leo au usiku wa leo, maana hakuna mwingine kama wewe, hakuna mwingine kama Mungu. Yeye ndiye kimbilio letu, yeye ni Alfa na Omega. Ni yeye Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, yeye aliyewatoa wana wa Israeli kutoka Kanaani na kutoka Misri kuelekea Kanaani. Ahadi zake yeye Mungu hazibadiliki, bado ni zile zile. Basi tumtukuze Mungu, tumuinue Mungu wa mbinguni, tumwambie Bwana, tunakutukuza, tunasema asante. Wewe ni Mungu wa kuabudiwa, ni wewe tu unayepasa kuinuliwa, hakuna mwingine kama wewe. Kwa hiyo tumia wakati huu kwa dakika mbili tatu, hebu mwabudu Mungu kwa dakika hizi chache, alafu utaona jinsi uwepo wa Mungu unaposhuka, jinsi ufalme wake unaposhuka, alafu utakwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kuingia mahali hapa katika jina la Yesu. Hebu mwambie Bwana, wa kuabudiwa ni wewe. Bwana, wa kuabudiwa ni wewe. Oh, wa kuabudiwa ni wewe. Wa kupewa sifa, mwambie Bwana, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Inua midomo yako juu, inua mikono yako. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Mwambie Bwana, ni wewe wa kuabudiwa ni wewe. Haleluya, asante Bwana, asante Yesu. Tunakutukuza, tunaliabudu jina lako. Oh, wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Hebu mwambie Bwana, mshukuru Mungu kwa nafasi aliyokupa. Baba, ninakutukuza, ninakuabudu, ninakupa sifa na utukufu. Unastahili kuinuliwa. We give you praise, we give you glory, Jehovah. We praise your name. Tunakuinua Bwana, tunakupa sifa na utukufu. Baba, ninasema asante Bwana, hata wakati huu Mungu unapoenda kuzungumza pamoja nasi Bwana, unapoenda kujidhihirisha mahali hapa Bwana, ganga mioyo ya watu wako Mungu, gusa kila mmoja wetu Bwana mahali pala alipo. Father God, release the power of the Holy Ghost in the name of Jesus. Baba, ninakushukuru kwa sababu uko pamoja nasi. Ninakushukuru Baba, ninalinua jina lako. Asante Bwana, ninakuabudu. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Hebu wote tuseme amen, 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 amen. Haleluya, mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele mahali pale ulipo. Haleluya. Oh, glory to God, glory to God. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati huu naomba niweze kutumia nafasi hii nikuletee mtumishi wa Mungu, mchungaji, nikuletee mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwinjilisti Mama Nyisake Chaula kutoka pale Mbeya. Mama huyu amekuwa akifanyika baraka sana, hasa katika maombi ya familia. Mungu anamtumia kwa level ya sio ya kawaida, Mengi ambayo amekuwa akiandaa kwa ajili ya kwetu sisi, na kweli kwenye store yake ya moyo wake Mungu ameyaweka mengi sana kwa ajili ya kwenda kuzungumza nasi. Nimemwona Mungu akimtumia mtumishi huyu wa Mungu. Wewe ukiwepo mahali hapa utabarikiwa. Naomba uungane pamoja nasi na mtumishi wa Mungu kutoka moja kwa moja kutoka Tanzania, maeneo ya Mbeya. Karibu sana mtumishi wa Mungu, Mama NYISAKE Chaula. Mungu akubariki sana, uweze kutuhudumia. Amen. Karibu, karibu, karibu. Amen, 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 amen. Amen.
Wa Mungu mahali popote ulipo.
Amen.
Ninamshukuru sana Mungu aliyetupa neema kwa ajili ya siku hii ya leo tena njema ya kibali katika huu mkesha, ili tuweze kujifunza na kuomba kwa pamoja. Ni kitu ambacho Mungu anakipenda na kinamuinua sana Mungu, watumishi wakikaa pamoja kwa kuomba, lakini pia na kuutafuta uso wa Mungu.
The recording has started.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa wote walioongoza ibada ya maombi, asante kwa wewe ulioomba, asante kwa wewe ulioacha usingizi kwa ajili ya Bwana. Katika maombi haya Mungu amenipa neno ambalo ninakwenda kusimama nalo lenye kichwa kinachosema nguvu ya majira katika yale tuyaombayo. Nguvu ya majira katika yale tuyaombayo. Nitakwenda kusimama na kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza mstari ule wa pili mpaka ule wa tatu.
Amen.
Zaburi mlango ule wa kwanza mstari ule wa pili mpaka ule wa tatu. Nguvu ya majira katika yale tuombayo. Zaburi mlango ule wa kwanza mstari wa pili mpaka wa tatu anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Mtoto wa Mungu, natamani tuangalie haya maneno ya Mungu kwa siku hii ya leo, namna gani nguvu ya majira katika yale tunayoyaomba. Kuna mahali kanisa la Mungu unaweza ukapita. Niseme kwa mfano, mimi niliwahi pita kipindi fulani baada ya kutoka kuokoka. Kuna mazingira nilipita, lakini nikawa sijajua kwamba Mungu alikuwa ananiandaa. Lakini majibu ambayo nilikuwa nikiyapata kutoka kwa watu waliokuwa kiroho kwangu ilikuwa ni kuvunja moyo, ilikuwa ni kukatisha tamaa, ilikuwa ni kuona kama vile wewe haujasimama vizuri kiimani. Kwa nini haya yatokee? Kwa nini Mungu asikujibu? Kwa nini haya Mungu hayasikii? Kwa hiyo nikawa ni mtu ambaye ninakaa kila wakati nafikiri kwamba Mungu nitampata lini, Mungu nitampata lini anijibu. Kumbe ni kuto kujua nguvu ya majira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuto kujua nguvu ya majira, ya kwamba katika yale tuyaombayo, katika yale tuyatafutayo kwa Bwana, iko nguvu kwenye majira. Ninaomba unitegee sikio kwa muda mfupi sana, kama dakika 40 hivi, niseme na wewe ili utiwe moyo na Bwana. Yamkini nazungumza na mtu ambaye umekuwa unaomba kwa muda mrefu, unafunga, unaomba, lakini huoni kile kitu kikitendeka kwako. Huoni majibu yakija kwa wakati. Unaona wenzako wanajibiwa, unaona mliofunga pamoja wanashuhudia muujiza wa Mungu, lakini wewe huoni kile kitu. Nataka tusimame katika hili neno tuone, halafu mioyo yetu iinuliwe kwa upya. Kama nafsi yako iliinama, leo hii iinuke kwa jina la Yesu. Kama nafsi yako ilipigwa, leo hii iinuliwe katika jina la Yesu.
Kama bidii yako ya kumtafuta Mungu ilishuka, leo hii ipandishwe katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu wetu yeye habadiliki, sikio lake si zito hata lisiweze kutusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nione huu mstari wa 3, anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Naomba tuutazame mti. Naomba tuutazame huu mti uliopandwa kando kando ya maji. Ni mti unaokuwa wa aina gani? Lakini pia nataka tutaangalia kawaida ya miti. Majira, kwamba miti inakuwa na majira yake. Miti inakuwa na nyakati zake. Katika miti kuna wakati ambao mti unaweza kupukutisha majani. Mti waliotembea maporini, unaweza ukafika mahali fulani ukakuta kuna mti ambao hauna jani hata moja, hauna jani hata moja, majani yote yamepukutisha. Unaweza ukafikiri ukiukata utaona kwamba ni mkavu, lakini ukikata hivi na panga kidogo, unaona kuna maji, kuna utomvu unatiririka. Nini? Ni wakati wake wa kupukutisha. Wakati wa kupukutisha mti ni wakati ambao unapoteza majani yote. Wakati wa kupukutisha mti ni wakati ambao unaondoa uhalisia ule wa mti kabisa, hata mtu hawezi akauelewa kwamba ni mti huko ni mkavu au ni mbichi. Vivyo hivyo katika maisha ya mtu aliyeokoka anayemjua Mungu, kuna wakati unaweza ukapita, ni wakati wa kupukutisha. Huu wakati unaweza ukapukutisha furaha yako, ukapukutisha marafiki zako, ukapukutisha kila kitu kilichokuegemeza, ukabaki ukajiona uko mwenyewe, ukabaki ukajiona hakuna mtu wa kukusaidia. Lakini ni wakati wa kupukutisha. Kuna mahali unaweza ukakaa ukaona huna ile furaha tena, lakini ujue ya kwamba kuna muda ambapo hata ukiomba unaweza ukasema hivi, kweli Mungu ananisikia? Lakini kumbe ni kipindi cha kupukutisha. Kipindi cha kupukutisha kinaondoa vilivyo vingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kuna msimu mwingine au kipindi cha kuchanua. Kipindi cha kuchanua kinasababisha, kinaandaa majira yanayofuata, kama vile kipindi cha kupukutisha kinavyoandaa majira ya majani mapya, majani mengine yenye nguvu nyingine tena, kwamba yale yaliyokuwepo muda wake umepita, yale yaliyokuwepo wakati wake umeisha, sasa yanaleta majira mengine na ya majani mengine yenye nguvu nyingine, yenye mtazamo mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimesema kwamba unaweza ukapukutisha marafiki zako, unaweza ukapukutisha hata ndugu, kwa nyakati zetu za mwisho unaweza ukapukutisha hata ndugu waliokuwa karibu na wewe wasikuone karibu na wewe tena. Unaweza ukafika mahali ukasema, yamkini nimemtenda Mungu dhambi, mbona kila kitu kinapukutika? Hapana, Mungu anakutengenezea nguvu nyingine. Mungu anakutengenezea wakati mwingine wa kufurahia wokovu wa Mungu. Mungu anakuletea kitu kingine kilicho na nguvu zaidi, kama ambavyo kipindi cha kupukutisha kikipita kinaleta kipindi cha kuchanua majani mapya. Haya majani mapya ndiyo yenye nguvu ya kubeba matunda, maana msimu wa haya majani unapokuja unasababisha matunda, unasababisha maua kutokeza kwenye miti, lakini msimu wa maua ndio unaoleta matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna msimu unaokuja kwa bahati mbaya kwenye maisha yako, kama vile ambavyo kiangazi kinavyoandaa masika.
Amen.
Kwa hiyo kiangazi chochote kinachokuja kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili kinaandaa baraka zilizoko mbele yako, kinaandaa baraka ambazo Mungu amekuandalia mbele. Kwa hiyo haijalishi hicho kiangazi kitakuwa cha miezi mingapi, lakini kinaandaa, ni kikali au kina uafadhali, lakini ujue kinaandaa msimu wa mvua kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbuka, kichwa kinasema nguvu ya majira katika yale tuombayo, ya kwamba Biblia inasema atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda yake kwa majira yake.
Amen.
Mti uliopandwa kando kando ya maji, mti uliopandwa kando kando ya maji, mara nyingi tunauona huu unakuwa katika hali ya ukijani, unakuwa katika hali ya kustawi, unakuwa katika hali ya kupendeza. Nadhani waliosafiri kwa ndege mnajua, ukiwa huko juu angani Kipindi cha kiangazi, ukiangalia hapo chini utaweza kugundua kwamba lile eneo yamkini pana vijito vya maji, kuna maji, kwa sababu utaona miti yake iko tofauti na sehemu nyingine. Utaona kijani imezunguka ule mto, utagundua pale kuna miti ambayo inafyonza maji kutoka kwenye mto ulioko maeneo yale. Sasa yale maji yanasababisha ule mti kustawi, kuwa na majani, uwe na majani yanayopendeza. Na yale maji ndio yanayosababisha ule mti kuwa na majani kama nilivyosema. Lakini yale maji yanasababisha mmea ule au mti ule upate chakula, na ndio maana unaona ule ustawi wa majani yake. Lakini pia yale maji yanasababisha, yanafanya kazi kama kiyeyushi au kisafirishi cha virutubisho kwenye mmea. Yale maji yanafanya kazi ya kiyeyushi au kirutubisho kwenye mmea. Kwa hiyo na ndio maana unaona kwamba kila wakati ule mmea unakuwa sawa, unakuwa sawa, unakuwa sawa.
Amen. Amen. Mhm. Mhm.
Lakini pamoja na kuwa ule mti unakuwa umestawi, hautayaona matunda kwa kila wakati.
Mhm.
Hautayaona matunda kwa kila wakati.
Mhm.
Utayaona matunda kwa majira, kwamba maji yale yanasababisha ule mti kustawi, lakini yanayosababisha matunda ni majira.
Yes. Mm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Majira ndiyo yanayosababisha matunda, ya kwamba pamoja na kwamba yamo katikati ya maji, ndiyo mti utakuwa una nguvu ya chakula kingi, una nguvu ya chakula kizuri, unasababisha mti ule kustawi, lakini matunda hayaamuliwi na maji.
Mm.
Matunda yanaamuliwa na majira. Majira yakifika ndiyo yanayoleta matunda. Majira yakifika ndiyo yanayoleta matunda. Haya majira ndiyo yanayoweza kuleta matunda hata kwenye mti ulio katika nchi kavu.
Mm. Mm.
Hata kama ule mti uko kwenye nchi kavu, majira ya kuzaa matunda, mti utaweka maua.
Yes.
Hata kama utaweka maua dhaifu, hata kama hautazaa kama ule ulioko kando kando ya maji, lakini majira yale yataamuru ya kwamba ule mwembe ulioko kando kando ya maji na ule mwembe ulioko pembezoni mwa maji kwenye nchi kavu utazaa matunda kwa wakati na majira yale yale, japokuwa kuna utofauti kwenye uimara wa matunda yatakayozaliwa.
Wow.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nataka tujue kwamba nguvu ya majira katika yale tunayoyaomba. Tumekuwa kwenye kikundi hiki ambacho ni cha baraka, ambacho kinasababisha watu kumwona Mungu kwenye maisha yao, kinasababisha nafsi za watu zilizoinama kuinuka. Lakini lazima tulijue hili wapendwa, ya kwamba majira ndiyo yanayoleta matunda kwenye maisha yetu. Majira ya Mungu, kwa kadri unavyoendelea kuomba, mtu uliyeokoka, mtumishi wa Mungu, unaombea familia yako, unaombea biashara yako, unaombea, kuna jambo umeliombea kwa muda mrefu, jambo umelikamata kwa Bwana, unatamani Mungu akutendee.
Mm. Mm.
Lakini naomba unoti hiki kitu ya kwamba lazima ujue kuna majira yaliyofungamanishwa na hilo jambo unaloliomba. Kuna wakati na majira yaliyofungamanishwa ambayo hayo majira yatakapotimia kwako kabisa ile neema ya Mungu unayoiomba. Natamani kusema kwamba unaweza usipojua majira ya kwamba kuna wakati na majira ambayo yanaleta nguvu katika yale tunayoyaomba, unaweza ukavunjika moyo, unaweza ukakata tamaa kwamba mbona nimeomba kwa muda mrefu, mbona nimeombewa, wenzangu mbona wamepata, lakini mimi bado sijapata.
Mm. Mm.
Hapana, naomba turejee kwenye mfumo wa kawaida ya kwamba hata katika wanyama, hata katika wanyama walioko jua tunaowafahamu wanazaa, wako wanaozaa, lakini katika kuzaa kwetu, katika kuzaa kwa hawa wanyama kumetofautiana majira.
Mm.
Unaweza ukaona nguruwe anazaa watoto ndani ya miezi 3 na wiki 3, na ile siku ya tatu nguruwe anaweza akazaa mtoto, akazaa watoto. Lakini si ndivyo ilivyo kwa ng'ombe, si ndivyo, Kuwa wote watakuwa na mimba. Tu ndivyo ilivyo kwa ng'ombe. Majira ndiyo yanayoamuru nguruwe azae, lakini pia majira ndiyo yanayoamuru ng'ombe azae kwa wakati ule ulioamriwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo katika kila tunachokiomba kimefungamanishwa na majira huko ndani. Yale majira ndiyo yanayoamuru, yale majira ndiyo yanayoleta. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani ninapoendelea tusome kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20. Kitabu cha kwanza cha Samueli mlango ule wa kwanza mstari ule wa 20 anasema, ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani tuone nguvu ya majira. Nguvu ya majira ndiyo inayosababisha maua kutokea. Nguvu ya majira ndiyo inayosababisha matunda kutokea. Nguvu ya majira ndiyo iliyoweka msukumo na uchungu wa kujisikia vibaya ndani ya yule mwanamke Hana. Nguvu ya majira ndiyo iliyoweka uchungu na mzigo wa kujisikia vibaya ndani ya yule mwanamke Hana. Nguvu ya majira. Utasemaje nguvu ya majira? Nguvu ya majira ndiyo iliyosababisha Hana apate mzigo wa kwenda hekaluni kuomba. Hana yule mke mwenzie alikuwa naye muda mrefu. Hana yule mke mwenzie alikuwa anampatia maneno na kejeli kwa muda mrefu, alikuwa anampatia shida kwa muda mrefu, lakini kwa sababu majira yake yalikuwa bado, hakupata msukumo mkali wa kwenda kuutafuta uso wa Bwana. Hakupata msukumo mkali wa kwenda kulia mbele za Mungu. Alikuwa anaona ni jambo la kawaida. Lakini na ndio maana walipokuwa wakipanda, Biblia inasema walipokuwa wakipanda hekaluni Shilo kwenda kutoa sadaka, mume wake alikuwa anamzidishia, wanarudi, wanaenda wanatoa, wanarudi. Anaona ni jambo la kawaida, anaona ni jambo la kawaida. Lakini muda na majira ulipofika wa Samueli kuzaliwa, ndio uliopushi ile nguvu ya Hana ya kutafuta msaada kwa Mungu uliopita akili na fahamu, ambapo pale yule kuhani alipomuona akaona kama mwanamke amelewa, akaona kama huyu mwanamke anazungumza vitu gani. Ile ilikuwa ni nguvu ya msukumo. Nguvu ya msukumo ikifika, nguvu ya msukumo, ninapozungumza hivi, wanawake waliozaa kwa njia ya kawaida wanajua ya kwamba mtoto ukifika wakati wa kuzaliwa, ile nguvu ya msukumo ya mtoto kutoka ndani, nataka nikwambie, hata uwe kwenye basi mtoto atazaliwa tu, hata uwe katikati ya watu mtoto atatoka tu, hata uwe katikati ya baba mkwe na mama mkwe mtoto, maana ni nguvu ya msukumo isiyozuilika.
Hallelujah. Wow.
Ni majira ya mtoto kutoka yasiyozuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakikwambia nyamaza usisukume, utasukuma, maana ile nguvu sio ya kwako, ni nguvu inayotoka na mtoto mwenyewe, ni majira yake, ni wakati wake.
Amen. Oh, glory to God, glory.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Walioona uyoga unapopasua ardhi, nguvu ya majira ya uyoga wa kutoka kwenye ardhi unapasua ardhi. Hata kama ardhi ilikuwa ni ngumu namna gani, ardhi itapasuka. Ni nguvu ya majira, ni nguvu ya wakati. Anasema ikawa wakati ulipowadia, wakati ulipowadia. Kumbe Samuel alifungwa ndani ya wakati wa kimungu.
Yes.
Samuel alihifadhiwa ndani ya wakati wa kimungu, na ndio maana alipoomba kwa wakati ule na kwa mzigo usiotambulikana, Mungu akasikia maombi, kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Samueli. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa wangu ya kwamba inawezekana kuna mambo umeyaomba, umeyatafuta kwa Bwana miaka na miaka, kila mwaka unaona wenzako wanatendewa, wenzako wanafanyiwa, lakini wewe huoni.
Amen.
Unaona kile unachokitafuta bado hujakifikia. Nataka nikwambie usikate tamaa, endelea kusimama.
Amen. Amen.
Iko nguvu ya majira.
Wow.
Nguvu ya majira ikifika kwako, majira yakitimia kwako, ardhi itapasuka.
Yes.
Haijalishi kilichokandamiza ni kitu gani, haijalishi kilichokandamiza ni nguvu za namna gani. Nataka nikwambie nguvu ya majira ikifika, wewe mwenyewe utagundua hii ni nguvu ya majira, ya kwamba utakuta kuomba kwako kumebadilika, ni tofauti na kuomba kwingine ambako uliwahi kuomba.
Hallelujah. Yes.
Kumtafuta Mungu kwako kumebadilika, ni kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kulia mbele za Mungu kwako kumebadilika, ni kwa Visivyokuwa vya kawaida, maana yale majira yanapasua ardhi ili kile cha kimungu kizaliwe ndani yako, ili kile cha kimungu kiote ndani yako kitokeze na watu wakione.
Mm. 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 Yes.
Inawezekana kuna picha fulani unaiona kwenye maisha yako, kuna jambo fulani unaliona kufanikiwa, unaona umebarikiwa, unaona huduma yako inainuliwa, lakini haitokezi nje. Nataka nikwambie, nguvu ya majira ikifika, ardhi itapasuka. Nguvu ya majira ikifika, ardhi itafungua, kila vifungo vitaachia, kwa sababu nguvu ya majira. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Ninafurahi kusema kwamba wakati wa Yesu wa kufufuka ulipofika, Yesu amekaa kaburini ndani ya siku ya kwanza, siku ya pili, ulikuwa ni wakati masaa yanaenda, lakini hayakuwa majira. Ndani ya siku ya kwanza hakukuwepo na majira ya Yesu yaliyoamriwa.
Hallelujah.
Ndani ya siku ya pili hapakuwepo na majira ya Yesu yaliyoamriwa, lakini siku ya tatu yenye majira yaliyoamriwa kwamba Yesu atafufuka siku ya tatu kama alivyowaambia wanafunzi, baada ya siku tatu nitafufuka kwa ushindi.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Sasa ilipofika ile nguvu ya siku tatu,
Glory to God. Glory to God. Mm.
haikuangalia lile jiwe lililowekwa kwenye kaburi, haikuangalia muhuri uliowekwa na Pilato, haikuangalia maaskari waliowekwa na Pilato, haikuangalia.
Mm. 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 Mm.
Nguvu ya majira iliposhuka, tetemeko la ardhi lilikwenda kushuka.
Amen. Amen.
Oh, wale walinzi waliokuwa wamekamata na kulinda ile zamu walikuwa kama wafu, na lile jiwe liliondoka na ule muhuri uliondolewa.
Hallelujah.
Nini? Ni nguvu ya majira na ni nguvu ya wakati.
Mm. Yes.
Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, kuna nguvu ndani ya majira.
Hallelujah.
Majira yako yakifika, hakuna atakayezuia. Majira yako yakifika, hakuna atakayekuambia unafanya nini.
Mm.
Majira yako yakifika, hayuko atakayekwamisha kile unachokiona kwenye maisha yako.
Hallelujah. Mm.
Nataka nikwambie mpendwa, endelea kukaa ndani ya maombi, kwa sababu maombi ndiyo maji, maombi ndiyo chakula, maombi ndiyo maji yanayosababisha uendelee kustawi, uendelee kustawi.
Mm. Amen.
Kwa kadiri unavyoomba ndivyo unavyokuwa kando kando ya maji. Kwa kadiri unavyosikia neno ndivyo unavyokuwa kando kando ya maji, ya kwamba yale maji unayokunywa kila siku, yale neno unalokula, maombi unayokunywa ndiyo yanayosababisha usinyauke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Usinyauke, usinyauke.
Yes.